Ni mara nyingi huwa tunazungumza ile uhalisia na tabia za mtu halisi kabisa, tukirudi katika hali ya ubinadamu, lakini pia namna ambavyo unaheshimu na kujali jamii yako. Leo hii Harmonize, moja kati ya wasanii pendwa na wanaofuatiliwa kwa kiasi kikubwa sana barani Afrika, hasa katika ukanda wa Afrika Mashariki, leo ametumia ukurasa wake wa Instagram kutoa elimu kubwa sana kwa wasanii wenzie, ambayo nadhani ni somo kubwa sana wengine anaweza akajifunza kupitia hiki alichokizungumza leo. Hakika ameonyesha kwamba yeye kweli ni teacher. Anachokizungumza kwamba yeye ni teacher, nadhani ameamua kukithibitisha kwa vitendo. Leo bwana ametumia ukurasa wake wa Instagram kutoa ushauri, lakini pia kuelekeza kwa baadhi ya wasanii wenzie ili waweze kuvuma zaidi na kusikika kila maeneo. Japokuwa imezua mkanganyiko mkubwa sana, lakini amejaribu kuwa muwazi na kuwa transparent kabisa katika kile ambacho kinaendelea katika mitandao ya kijamii kwa sasa, lakini namna ambavyo wasanii wamekuwa wakifanya kazi zao, na jambo ambalo kwa namna moja ama nyingine limekuwa na maana kubwa sana katika maisha yao na tija zaidi. Nini amekizungumza Harmonize na kwa nini amekubali kutoa ushauri huo kwa baadhi ya ndugu, jamaa na marafiki, hasa wanaojihusisha na mziki wa Bongo Flava? Twende sambamba mwanzo mpaka mwisho. Usisahau kusubscribe, turn on notification na kufollow Instagram na Facebook kwa jina la Hatua TV. Leo ni siku ambayo kiuhalisia imekuwa ya moto sana, yani ni Jumatatu fulani hivi ambayo imekuwa na mwitikio tofauti. Tumezoea weekend ndio huwa inachangamka sana, lakini Harmonize amekuja kuleta kitu cha tofauti. Mara nyingi huwa anasema huyu jamaa akiamua kutrend huwezi kumzuia kwa sababu ni muda wowote ata trend tu. Kupitia ukurasa wake wa Instagram alianza na ujumbe ambao aliandika kwenye Insta story kwamba wasanii, punguzeni nyimbo za pombe, msidhani hii nchi kila mtu ni mlevi. Akaweka alama ya kucheka. Akasema hata tunaokunywaga Jumatatu hatunywi. Tukisikia nyimbo za pombe kama unatutonesha vidonda hivi, hasa Januari hii. Akacheka. Hakuishia hapo, baadaye akaja kaandika kwa kirefu zaidi kwa nini ameshauri wasanii wapunguze pombe. Akasema hivi, piano ni muziki mzuri sana, ila unakosa nafasi mtaani kwa sababu wasanii hawaimbi vitu vya maana. Tukisikia beat ya piano tunajiona kama tupo club na pombe ndo hizi hapa sasa mbele yetu. Sio mbaya, but trust me, hizo nyimbo hupendwa zaidi maeneo hayo hayo ya pombe. Tena wakati mwingine zinachokwa pia. Wazuru wenyewe huimbia mapenzi, maisha na upambanaji na vitu kibao, na ndiyo maana mapiano lao ama piano la Wazuru linanogaga sana, linasikilizwa kila sehemu. Hata wasiopenda pombe, wapenzi wa muziki husikiliza vile vile. Hapo ndo muziki unaingia mtaani, kwa sababu wasiokunywa pombe ni wengi maradufu, walevi tupo wachache. Tena tupo wachache sana. Punguzeni kuimba pombe sana. Kumradhi, punguzeni kuimba pombe sana. Mtoto wa shule mwenye maadili atakuwaje shabiki yako ukiwa unamuimbia pombe anayokatazwa na wazazi? Jiulize kikawaida tu, sio kwamba hatosikiliza. Ulimwengu upo open sana, kwa maana ulimwengu upo wazi na huru sana. Ni rahisi zaidi wimbo wako kujulikana, ila watu kuupenda ni kitu kingine, usipokuwa makini. Utahisi wewe ni noma na una hits nyingi, kumbe una nyimbo zinazojulikana. Hauna nyimbo zinazojulikana. Lo, sijui hata kwa nini nawashtua. Akaweka hiyo alama kwamba anachangaa yeye mwenyewe ni kwa nini anawashtua mashabiki za I mean, wasanii wenzie kuhusiana na kupunguza nyimbo ambazo kwa namna moja ama nyingine asilimia kubwa zina base kwenye pombe. Anasema baadaye akaja akamwambia Bwana Ibra ambaye ni mdogo wake, lakini akaendeleza ile ile kwa sababu hata yeye mwenyewe amewahi kuimba pombe kwenye ngoma yake ambayo aliimba. Anasema teacher ni piano ila mpaka mashuleni linachezwa. Nilikuwa najiuliza kwa nini kila ninakopita nyimbo zangu ni nyingi mno. Mwanzo nilikuwa nasema da, Konde Gang FC ni noma sana. Yes, ni noma. Ila kingine wasanii wapo bize na ngoma za pombe, na mara nyingi husikilizwa usiku, tena siku za weekend. Ukiona kajiposti, kujiona kajiposti nayo ujue ni mlevi, akaweka alama ya kucheka.
Asielewa hawezi kuimba. Mimi nikilewa sitaki nigasiwe, kwa sababu hajui pombe ina testi vipi. Kumradhi, narudia hapa. Anasema tena, ukiona mtu amejiposti ujue ni mlevi huyo. Asielewa hawezi kuimba, nikilewa sitaki nigasiwe kwa sababu hajui pombe ina testi vipi. Mi mwenyewe wakati natunga nilikuwa niko tungi, kwa maana nilikuwa nimelewa, nimekunywa vizuri. Oya, zinatosha piano za pombe. Generation akaendelea hapa kwamba generation inawategemea, kwamba kizazi kinawategemea. Hatuwezi kuwa na taifa lenye watu walevi, walevi tupu. Ibra, umenielewa bro? Akawa saba akaja kumuhusisha tena mdogo wake Ibra. Hakuishia hapo, akasema come up with something new. Piano za pombe ni nyingi sana kuliko wanywaji wenyewe. Tunasubiri ujio wako. Kama piano lako ni la pombe usinitumie. Yes, akasisitiza hivyo. Ni maana anasema anasubiri ujio wa Ibra, na kama piano lake atakalokuja nalo ni la pombe basi asimtumie kwa namna yoyote ile. Ni moja kati ya ujumbe ambao kiuhalisia ni wa kipekee sana na ni mkubwa katika tasnia yetu. Na nimependa alivyomaliza hapa na comment ya Ibra kumtaka kabisa kwamba kama piano lake litakuwa ni la pombe basi asimtumie kabisa. Ni moja kati ya ujumbe mzuri kabisa na wa msingi kupita kawaida, kwa sababu Ibra alikuwa akilalamika hapa leo tu, ametoka kulalamika kwamba meneja wake Jose wa mipango ni kwamba hafanyi kazi kwa wakati, ina maana ni muda mrefu hajaachia nyimbo, basi bora hata atangaze tarehe, kwa sababu mashabiki wa kwake, mashabiki zake yeye Ibra wako tayari kabisa kumsikiliza yeye na wamemiss kwa muda mrefu, kitu ambacho ni kweli kabisa, kwa sababu it's been a while tangu tumesikia nyimbo za Ibra. Muda mwingi watu wanatamani kumsikia, tangu ametoa album hawajamuona katika nyimbo mpya yeyote ile. So ni sehemu yake yeye kumlalamikia meneja wake. Lakini hapa Harmonize ambaye ni brother yake lakini pia ni bosi wake vile vile anakuja kumkumbusha kwamba kama ngoma uliyoifanya wewe Ibra kama itakuwa ni aina ya mapiano, ina maana moja kwa moja hapa kwa tafsiri inayokuja ni kwamba direct tayari Ibra anakuja na ngoma ambayo kwa vyovyote itakuwa na mahadhi ya mapiano, lakini kama nyimbo hiyo itakuwa na mapiano basi asimtumie kabisa Harmonize, kwa sababu I mean itakuwa ni mapiano ambayo yanahusu let's say pombe, basi asimtumie kabisa, kwa sababu imefikia hatua ni kama tunaenda kutengeneza ile jamii ya walevi, jambo ambalo kwa namna moja ama nyingine si kizuri, na ndo kitu ambacho alikuwa kishauri kwa wasanii wenzie. Of course saizi tunasema sana kwamba nyimbo haziishi na nyimbo zinachukua muda mrefu kuto dumu, ni kutokana na kwamba zinakuwa hazina maadili au tunaimba vitu ambavyo vina trend kwa muda na muda ukiisha basi huwa tunaachana navyo. So ni moja kati ya kitu ambacho leo Harmonize ameamua kuwasanua ama kuwakumbusha wasanii wenzie kwamba tujisahau sana, pombe si wote wanaokunywa. Ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV, una maoni gani juu ya kauli hii ya Harmonize? Tuachie ujumbe wako hapo nami nitajibu moja kwa moja. Hatua TV with you everywhere. Usisahau kusubscribe na kutana on notification, lakini pia kutufollow Instagram kwa jina la Hatua TV. Ciao.